Nisikia waanze kusherehekea kombe.
Ndio.
Halina wasiwasi. Na naomba pia hata utu.
Sana tuendelee kuzungumza yale ya kimichezo, na hapa mbele yangu nipo na mzee Chembele, ukiwa ukitazama hapa pa Nyavuni TV. Leo pia baada ya utabiri wake wa magoli, leo tumekwenda kumfuata atuambie je, anazungumziaje matokeo yale na sasa hivi nini anachokipanga kwa ajili ya timu ya Simba. Habari yako mzee?
Ndio bana, habari yako bana?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Sisi tunamshukuru, unaendeleaje lakini?
Ndio, unataka kujua tujue habari za mchezo uliopita.
Sisi tunataka kujua mchezo uliopita kutokana na utabiri wako ulivyozungumza kwamba Simba watashinda kwa mabao mawili, lakini bao moja ulikuwa ukiona nyavuni, lakini ilikuwa ni tofauti na kile ambacho ilichokizungumza. Sasa tunataka kujua, je, ule utabiri wako ulikuwaje?
Kwanza kabla ya yote niwashukuru viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba na wapenzi wa Simba, jitihada zao zimeleta faraja.
Ndio, ndio. Ndio.
Na tunaamini kikombe kinakuja Msimbazi, akihitaji busara ya kubishana, tukiwa na imani kwamba tumekaa vizuri.
Ndio.
Mchezo uliokwisha umekwisha, watu wameuona. Kwa kawaida magoli ukitabiri magoli, goli likiingia limetabiriwa.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa ni heri yao wahusika kulikubali ama kulikataa, lakini kwenye bima unalikutalia magoli letu.
Ndio.
Sasa mchezo unaokuja, mwandishi, nataka nikwambie,
Tunakuja kumalizia hapa Taifa kwa Mkapa.
asante. Nataka niwaambie wana Simba waanze kusherehekea bila kombe.
Ndio.
Wana Simba wote wanielewe na wanisikie, waanze kusherehekea kombe.
Ndio.
Halina wasiwasi. Na naomba pia hata watu wenzetu wa upande mwingine, labda kama wanasema kuna kosti, kuna maji maji, kuna nini, timu za Tanzania basi tujue kwamba tumeshapata advantage kuongeza heshima ya Tanzania.
Ndio.
Sidhani kama kuna watu watakataa kupata faida katika hili, sidhani.
Ndio.
Lakini kama ukitaka uwezo wa kujua kwamba tukoje katika mechi hii, basi mechi hii sisi tunashinda wa Tanzania, mwandishi sio na wasiwasi.
Tukiangalia upande wa pili, maombi yao yalikuwa kabisa ni kwamba Simba isivuke kwenda fainali ili kuvunja rekodi yao. Watu wa upande wa pili ambao nikizungumzia hapo ni Young Africans. Pia wao unawapa ujumbe gani?
Nawapa ujumbe tu kwamba ushirikiano ni muhimu. Ushirikiano ni muhimu. Kesho Yanga atacheza na Simba, walete ushirikiano.
Ndio.
Walete umoja, mapenzi. Simba na Yanga ni watani, sio maadui.
Ndio.
Inatokea watu natengeneza wadui, sio sifa zetu. Simba na kwenda kucheza karata kwa Simba na kwenda karata kwa Yanga. Yanga na Simba watembeleana, wanafashwa pamoja kabisa. Ila kuna watu wachache ambao hawaitakii neema tuta neema katika nchi yetu, wanatia maneno ya publish Yanga wachukie ama Simba wachukie. Mimi sioni kama kuna faida. Mimi nafikiri kwamba tutulie, Yanga Simba washikamane, wahakikishe kwamba kikombe tunakileta Tanzania.
Lakini mimi ninaamini kwamba hapa Simba na Yanga hakuna ushirikiano.
Kikija
Hakuna ushirikiano kabisa. Yaani ni ushabiki umekuwa kama kuna vita vya uadui, maana maombi ya wana Yanga yalikuwa kabisa ni kutaka Simba kuvunja rekodi, na ukiangalia sasa hivi Simba Sport Club inasherekea sasa, inaanza, ina safari, ina mbio za kusherekea ubingwa wa hapa Tanzania, ambao ni kuvunja rekodi kabisa moja kwa moja kuliachisha kombe hapa pa Tanzania.
Upinzani wa kihuni kama huo upo, lakini mimi nafikiria Simba mwenyewe na Yanga mwenyewe hawana tabia hiyo. Hiyo tabia imetolewa, imezushwa tu sasa hivi na watu. Watu wa Yanga wanakwenda Simba waongee, wanataniana, na wa Simba kwenda Yanga wanaongea, wanataniana, hakuna tabu. Sasa hivi nashangaa tukuta Yanga wanakasirika, Simba akasirika. Huo sio utani, imekuwa uadui. Lakini naamini kwamba serikali wanaweza kutengeneza masuala madogo madogo yakaisha, ina tatizo.
Ndio.
Serikali yetu tukufu inaweza kaandaa utaratibu, Yanga wakawapenda Simba, Simba wakawapenda Yanga. Na mimi naomba Yanga Simba shirikianeni, washirikiane.
Ndio. Ndio.
Tukishirikiana Yanga na Simba, wakishirikiana hawa watu, kila kitu kwenda vizuri.
Ndio.
Hata wachezaji watakuwa wanapendana. Vinginevyo huu mfumo uliopo sasa, hata wachezaji hawapendani. Umeelewa?
Ndio.
Na mimi singependa iwe hivyo. Na mimi ninakwambia ukicheza Yanga nitawafanyia utaratibu Yanga. Lazima Yanga ishinde.
Wakicheza Simba lazima Simba ishinde. Nilikwambia Simba atakao ubingwa, si kwamba natashi la. Naamini kwamba Simba atakao ubingwa.
Kwa hakika kabisa Simba hapa kombe linabaki.
Eneo kabisa, haina shida. Haina shida, watu wa Yanga wajua hivyo, watu wa Simba wajua hivyo, na watu wa vilabu vyote Tanzania wajua hivyo. Kwanza heshima yetu kwa kubwa mno.
Ndio.
Tupambane sisi wa mitaani na wachezaji wapambane. Na nataka kuwaahidi wachezaji wa Simba wasiwekeane nyoyo mbaya. Maana Waswahili ndio tabia zao. Kwa nini Mpanzu Mpanzu? Wewe Mpanzu Mpanzu. Lakini Mpanzu ni kweli ni mshawishi mzuri wa ushindi. Mpanzu ni mshawishi mzuri wa ushindi. Kwa hiyo kuanzia wachezaji wamuunge mkono Mpanzu, wamuunge mkono Ateba, Sunani, mimi siwajui wengine. Namsikia tu Mpanzu Mpanzu, basi wachezaji wote wasichukie, wamuunge mkono Mpanzu.
Sasa hapo hapo tunaelekea mechi ya kwanza tunaanza kucheza kwao, tunaanza kule, baadaye tunakuja kumalizia hapa. Je, Mtuluma wako kama unasema wewe mzee wa Mtuluma, mzee wa kutabiri matokeo, je, kwao unaonaje tunaweza tukatoka na matokeo?
Sasa hiyo mimi kwamba ndio ushindi upo wa kusherehekea ubingwa. Sasa magoli itakuwaje? Muda ni mrefu mno kidogo. Kwa sababu Mtuluma ndio ninayotegemea.
Ndio.
Na Mtuluma sio haraka haraka kama hivyo. Nikae nifanye Mtuluma wenyewe na tegemea, kwa sababu Mtuluma ni darubini.
Ndio.
Ni mzigo mzito, na hata wanaopelekewa pia wanapata mzito. Mtuluma ni mtarubini. Leo ikibaki kama siku 7 ndio nione, nitakwambia leo bado mbali mno, Mtuluma wangu hautoshi.
Ndio. Okay.
Ila baada ya siku 7 nitakwambia magoli mangapi na itakuwaje.
Okay.
Sio na wasiwasi.
Kwa njia ya kubakiza sasa kombe hapa Tanzania, unawaambiaje wa Tanzania na wana Simba?
Watanzania wote au watu wa Simba. Mimi nasema Watanzania wote tusherehekee Simba sababu timu ya Watanzania. Yanga washerehekee watani wao kama Tabata, na Simba wenyewe washerehekee. Ila mwamba na mwamba, kuna mtoto mmoja anaitwa Manara, unajua Haji Manara.
Haji Manara ndio.
Haji Manara mimi sijamuelewa kwamba anapenda Simba au anapenda Yanga. Asija kawavuruga.
Eh?
Na huyu Yanga Haji Manara asija kawagombanisha kati ya Simba na Yanga.
Ndio.
Huyu Haji Manara sijamuelewa sawa sawa. Tukae naye, watu wa Yanga wamuulize, watu wa Simba wamuulize. Lengo lake nini? Sababu anasumbua watu, mara Simba mara Yanga, anatukana watu, anadharau watu.
Ndio.
Alafu cha kushangaza Yanga ni msomi wa Qur'an. Kasoma sana Qur'an. Nilifikiria kwamba alikuwa na hekima na busara, lakini anatokea kuwa muhuni, kitu ambacho mimi sikupenda.
Kwa mzee Manara ni muhuni.
Tabia zake mimi sijapenda. Tabia zake sipendi.
Tabia gani kama hujapenda?
Tabia ya mazungumzo ya kuropoka ropoka.
Kwa Manara anaropoka.
Maana anaropokea Yanga, maana anaropokea Simba, mimi Simba, mimi Yanga. Sasa wewe unamwonaje mtu? Hana, mimi Muislamu, mimi Mkristo, watu wanakudharau. Unaelewa? Ukiamua Mkristo kuwa ni Mkristo nenda kanisani, Muislamu nenda msikitini. Sio mimi Mkristo, mara mimi Muislamu, watu wanakuelewaje? Sasa Haji anajivunjia heshima yake mwenyewe.
Ndio.
Haji anavunjia na Yanga wakae nayo, waongee nayo, watamaliza, kwa sababu namuona kama anayumba. Na sijapata bahati ya kumwona Manara karibu, ningemwita Haji niongee naye, nimweke sawa, kwa sababu mtoto wetu ule.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo masala ukiniuliza ya ushindi mechi ya Simba na Yanga, niseme tu kwamba Simba washachukua kikombe.
Simba tayari kikombe wameshakiweka Tanzania.
Kikombe amechukua tayari wanacho. Bado kukabidhiwa tu.
Wanacho. Bado kukabidhiwa.
Watanzania wote wajue hivyo, bado Simba akabidhiwe tu kombe.
No, mzee bona unaongea neno zito hilo mzee.
Mturume mimi ndio ninayotegemea. Ingekuwa Mturume imekuwa haunipi majibu nisingekuambia maneno. Lakini baada ya siku, kabla ya siku 7 kabla ya mechi, ndio nione kama utapata nafasi nikiwa hai nitakwambia.
Ndio.
Vijana wawe na raha, wazee wenzangu wawe na raha, wanaopenda soka wote wawe na raha.
Wana Simba. Wana Simba wenzako, tuzungumze wana Simba wenzako au
Wana Simba wenzangu sio, mimi sema kwa wana Simba wenzangu.
Ndio.
Mimi siwezi kujua siri yangu napenda nini. Naizungumzia Simba sio kwamba naipenda Simba. Nazungumzia Simba kwamba mmeniuliza nani atashinda. Ndio najibu hicho kitu. Lakini kwa Simba wenzangu, mimi Simba wanijui.
Ndio.
Hata ukienda pale klabuni mimi Simba wanijui. Hawezi kwa wenzangu.
Ndio.
Hata wa Yanga wenyewe wanijui, hata kwa wenzangu. Nazungumzia taaluma zangu basi. Mwandishi umeniuliza na kujibu kama unavyotaka nikuelewe kwamba tarehe mwezi hivyo.
Ndio. Kwa hiyo tunaamini kwamba kombe sasa hivi limesha ni la Tanzania, ni la Simba, imebaki tu ni kukabidhiwa.
Tuseme la Simba sipaka apewe.
Si mpaka
Simeniambia bado ukabidhiwa tu.
ndiyo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Simba atashinda, matokeo yake atashinda Simba.
Maanake si bado kukabidhiwa tayari.
Bado kabidhiwa tu. Bado akabidhiwa tu kombe Simba basi, lakini Simba kombe ni mali yake.
Ndio.
Wala usipate tabu kuhoji ukaweka damu na watu nini, ujue kwamba Simba kikombe cha kwake. Wachezaji wale wa Niboga timu wahitaji timu gani ile inacheza na Simba, timu gani?
Berkane.
Berkane. Wanajua mpira sana wale watu. Lakini kila mtu kwake.
Lakini mzee wangu Berkane amekuwa mzuri sana. Kila akikutana naye lazima nalala 4 vipi.
Berkane anafanana na Simba, Berkane anafanana na Simba, Berkane anafanana na Simba. Sababu kuna mtoto anafanana na Mpanzu kule yupo, yupo anayefanana na Ateba yupo kule yupo, yupo anayefanana si nani mwingine. Wale wanaofanana fanana wote wanafanana. Kasi zao, elimu zao kimchezo zinafanana.
Mimi unanishangaza unaponiambia kwamba nikiangalia Berkane namna anavyocheza na
Ni timu ambayo ni bora, si kwamba kwanza kwamba Simba ishindwa kumshinda yule.